Baada ya kuona hivyo, tukaanza sasa kwenda chama kimoja kwa nyingine. Tumeanza na soka, sitaki kuongelea muda mrefu sana. Tulikuwa na migogoro Yanga, migogoro Simba, ikabidi wizara ije na formula ya umiliki wa hisa katika hivi vyama. Tukasema hivi vyama vilivyoanzishwa na wananchi, asilimia 51 ni ya wananchi, hiyo haina ubishani, tumeiweka kisheria. Wewe mwingine kama unataka kuwekeza 49 na hautakuwa peke yako. Sasa huko sitaki kuendelea sana, kiberiti hiki kimeshatulia, njiti zimekaa. Ukianza kuchokoa zaidi huko unakuwa unatingisha hiki kiberiti. Hebu Yanga na Simba wametulia, tuendelee kwanza pole pole. Tunajua misingi ya taifa hili ni kwamba hivi vyama vinavyoanzishwa na wananchi huwezi ukamiliki zaidi ya asilimia 49, mtu mmoja peke yako, na lazima uwe zaidi ya watu watatu. Kwa hiyo hilo tu tumelifika hapo. Tumekuja kwenye swala la, tulijaribu swala la wachezaji wa nje kwamba tuwe na idadi. Tunaona uongozi sasa hivi wa TFF naamini katika sifa za vyama vya vilabu. Hatuangalii timu ya taifa, sifa vilabu, unaweza kuwa na wachezaji wote wa nje sawa sawa. Tumesema tuliache liendelee kwa muda, lakini tutalichukulia hatua muda si mrefu kutoka sasa, kwa sababu tunajenga taifa hapa, hatujengi sifa za vilabu.
Okay.
Tunajenga taifa. Tukaanza, tumetoka soka tukaingia boxing na ngumi za kulipwa ilikuwa vurugu tupu. Tumekaa zaidi ya miezi 9 tunahangaika na hilo. Baadaye tumeunda kamisheni ya taifa ya ngumi za kulipwa. Toka hapo tasnia imetulia, na leo hii tunajivunia kwamba tuna mikanda ya kimataifa 12 katika kipindi kifupi sana. Imeshikwa na Watanzania. Tumeenda upande wa uogeleaji, tumemaliza. Tumeingia swala la mchezo wa cricket, tumemaliza. Sasa jana niliwaita viongozi wa michezo ya jadi. Naomba nikiri kwamba michezo ya jadi iko chini sana Tanzania, na michezo ya jadi ni sehemu vile vile ya kuongeza utalii nchini, lakini kwa kweli hatufurukuti. Nimesikitika tumekuwa na Jama Fest hapa, michezo ya utamaduni, sanaa Afrika Mashariki. Ilitakiwa michezo ya jadi ichukue nafasi kubwa sana. Najua tulifanya michezo ya jadi haikuwa na mvuto mkubwa kwa sababu kuna shida ya uongozi. Kwa hiyo jana niliwaita nikamwambia sasa hapa ni kusuka au kunyoa, na mimi nawahakikishia Watanzania haitapita miezi 2 wataona mabadiliko makubwa sana katika michezo ya jadi. Hakuna mzaa mzaa tena, tunakuwa kama tuna watoto wa baba moja, mnakaa nyumba moja, mnagombea fito kujenga hiyo nyumba. Hiyo hatuna nafasi katika serikali ya awamu ya 5. Kwa hiyo niliwaita na tumeunda kamati inapitia katiba. Hatutaki vyama vingi vingi. Sasa hivi kuna Shimbata, ni shirikisho la michezo ya bao, kuna chama cha michezo ya jadi Tanzania cha Mijata, tuna sijui chama cha sasa hatutaki vurugu. Na kwa upande wa Tanzania kama unavyojua sisi tunatekeleza ibara ya 18 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inataka kila mtu apewe taarifa. Sasa atapewa taarifa kwa kutumia njia gani? Ndipo ambapo tuna magazeti, tuna redio, tuna runinga, tuna mitandao ya kijamii, lakini katika vyombo vyote hivyo redio bado inatawala. Redio bado inatawala, ni rahisi kuitumia, haina mahitaji mengi. Kwenye runinga unahitaji visimbuzi ndio upate taarifa. Redio hapana, ukishiwa betri tu nunua zingine, chomeka, unapata taarifa, unashinda. Kama una umeme unachomeka kwenye umeme, basi ndio hicho. Ndio maana redio imebakia ni chombo rafiki kwa miaka mingi duniani, pamoja na maendeleo ya kasi ya teknolojia. Tumeweka kwenye runinga. Runinga sasa hivi zimekuwa kama Global TV, unaipata kwenye ganja cha mkono, kwenye simu, lakini bado redio. Nenda vijijini unakuta mkulima ametundika redio kwenye mti, anapiga jembe, anasikiza taarifa, kwa hiyo bado ina umuhimu mkubwa, na ndio maana sisi tuna upande wa serikali tunathamini kichombo, na wito wetu mkubwa sasa kwa wanahabari wote nchini wanaofanya kazi kwenye redio kwamba kichombo ni muhimu. Sasa hebu tuboreshe maudhui yetu, maudhui ya kujenga taifa, maudhui ya kuimarisha uzalendo wetu, maudhui Ya kulinda amani na utulivu tulionao hapa nchini.
Okay, naam. Naweza nikawapongeza watangazaji wote wa redio nchini, lakini bila kusahau watangazaji wote na uongozi mzima wa Plus 255 Global Radio. Leo ni siku yenu. Mheshimiwa, jana kwa maana ya tarehe 12 mwezi huu wa pili 2020 ulikutana na viongozi wote wa wanamichezo ama michezo ya jadi. Napenda kujua nini hasa madhumuni ya wewe kukutana na viongozi hao wa jadi wa michezo.
Sijui umepata wapi hiyo taarifa, lakini hatukutaka kuiongelea sana. Wizara hii imekuwa na utaratibu ya kila baada ya muda kuchunguza au kufanyia tathmini michezo mbalimbali ili kuondoa briefcase associations au vyama vya kwenye briefcase, vyama vya kwenye mikoba. Tumeanza muda mrefu na kusafisha tasnia ya michezo. Pengine nielezee kidogo ili uelewe.
Yeah.
Nilipoingia wizara, kitu cha kwanza ambacho nilikiona ilikuwa ni tatizo la sheria pia. Kwa mfano, kuna michezo ya kulipwa ilikuwa bado haitambuliki kwamba inasimamiwa na BMT, na kwa hiyo utakuta kuna professional footballers, professional boxers, hawa wa kulipwa upande wa ngumi, upande wa walikuwa hawasimamiwi kisheria na BMT. Sheria ilikuwa haitambui. Kutokana na historia yetu ya ujamaa na kujitegemea, tulikuwa tunaamini kwamba kulipolipo huku kwa kweli ni dalili tu za unyonyaji, za ubepari uliokithiri. Kwa hiyo ilibidi tuende bungeni tukabadilisha ile sheria, na sasa hivi BMT inasimamia kila mchezo. Lakini hatua yetu nyingine kubwa ambayo tulifanya ni kumtoa msajili wizarani. Tuko na msajili wizarani, anafanya nini wizarani? Tuko na tumrudishe ni baraza la michezo, baraza liwe na meno. Baada ya kuona hivyo, tukaanza sasa kwenda chama kimoja kwa nyingine. Tumeanza na soka, sitaki kuongelea muda mrefu sana. Tulikuwa na migogoro Yanga, migogoro Simba, ikabidi wizara ije na formula ya umiliki wa hisa katika hivi vyama. Tukasema hivi vyama vilivyoanzishwa na wananchi, asilimia 51 ni ya wananchi, hiyo haina ubishani, tumeiweka kisheria. Wewe mwingine kama unataka kuwekeza 49 na hautakuwa peke yako. Sasa huko sitaki kuendelea sana, kiberiti hiki kimeshatulia, njiti zimekaa. Ukianza kuchokoa zaidi huko inakuwa unatingisha hiki kiberiti. Hebu Yanga na Simba wametulia, tuendelee kwanza pole pole. Tunajua misingi ya taifa hili ni kwamba hivi vyama vinavyoanzishwa na wananchi huwezi ukamiliki zaidi ya asilimia 49 mtu mmoja peke yako, na lazima uwe zaidi ya watu watatu. Kwa hiyo hilo tumelifika hapo. Tumekuja kwenye swala la, tulijaribu swala la wachezaji wa nje kwamba tuwe na idadi. Tunaona uongozi sasa hivi wa TFF naamini katika sifa za vyama vya vilabu. Hatuangalii timu ya taifa, sifa ya vilabu. Unaweza kuwa na wachezaji wote wa nje sawa sawa. Tumesema tuliache liendelee kwa muda, lakini tutalichukulia hatua muda si mrefu kutoka sasa, kwa sababu tunajenga taifa hapa, hatujengi sifa za vilabu.
Okay.
Tunajenga taifa. Tukaanza, tumetoka soka tukaingia boxing na ngumi za kulipwa ilikuwa vurugu tupu. Tumekaa zaidi ya miezi 9 tunahangaika na hilo. Baadaye tumeunda kamisheni ya taifa ya ngumi za kulipwa. Toka hapo tasnia imetulia, na leo hii tunajivunia kwamba tuna mikanda ya kimataifa 12 katika kipindi kifupi sana. Imeshikwa na Watanzania. Tumeenda upande wa uogeleaji, tumemaliza. Tumeingia swala la mchezo wa cricket, tumemaliza. Sasa jana niliwaita viongozi wa michezo ya jadi. Naomba nikiri kwamba michezo ya jadi iko chini sana Tanzania, na michezo ya jadi ni sehemu vile vile ya kuongeza utalii nchini, lakini kwa kweli hatufurukuti. Nimesikitika tumekuwa na Jama Fest hapa, michezo ya utamaduni, sanaa Afrika Mashariki. Ilitakiwa michezo ya jadi ichukue nafasi kubwa sana. Najua tulifanya fanya michezo ya jadi haikuwa na mvuto mkubwa kwa sababu kuna shida ya uongozi. Kwa hiyo jana niliwaita nikamwambia sasa hapa ni kusuka au kunyoa, na mimi nawahakikishia Watanzania haitapita miezi 2 wataona mabadiliko makubwa sana katika michezo ya jadi. Hakuna mzaa mzaa tena.
Tunakuwa kama tuna watoto wa baba moja, mnakaa nyumba moja, mnagombea fito kujenga hiyo nyumba. Hiyo hatuna nafasi katika serikali ya awamu ya tano. Kwa hiyo niliwaita na tumeunda kamati inapitia katiba. Hatutaki vyama vingi vingi. Sasa hivi kuna Shimbata, ni shirikisho la michezo ya bao, kuna chama cha michezo ya jadi Tanzania cha Mijata, tuna sijui chama cha sasa, hatutaki vurugu.